Nadhani maelezo ya mwanzo yametolewa ya kutosha kwamba misaada hii ni fedha za watu walioko nje ya nchi ambao wana uwakilishi hapa na waliona hili janga. Na mimi niseme hapa tuna cha kujifunza kama Watanzania, kama taifa. Moto umetokea kwetu, wako watu wametuzunguka, tunajua wengine ni matajiri wakubwa, lakini wapo wanaojitamka kwamba ni matajiri na wapo wengine ambao wafanyabiashara wadogo mnanunua vitu kwao ili kuweza kuuza. Wao wamekaa kimya mpaka leo tunasaidiwa na watu kutoka Uingereza. Si utamaduni mzuri. Hawa watu wa kwetu na wao wajiguse, waweze kutoa. Hawa waliotoa hawana nia yoyote ya kisiasa, wamefanya jambo la kibinadamu, na hili limekuwepo kwa NGO nyingi. NGO nyingi zilizopo nchini kwetu zinapata fedha nyingi kutunza watoto yatima wa Kitanzania kuliko wazee na matajiri wa Kitanzania ambavyo wanaweza kujichanga na baadaye kuleta impact kwenye jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo nimesema nitumie fursa hii kuweza kuwagusa, na Mungu awashukie, waguse rohoni matajiri wa Moshi, wa Tanzania, popote mlipo, muweze na nyie kutoa mchango kugusa kwenye jamii pale ambapo matatizo yanatokea. Lakini nirudi pale alipoongelea mwenyekiti wa soko, na hata mimi kama mwanasiasa tayari minong'ono ilishatokea. Nilitoa mabati hapa nikafuatwa na soko la kati, si mnakumbuka? Ikabidi nikatoe tena, nikatoa mitungi ya gesi kwa mama ntilie wa hapa na Manyema, Meimoria nao wakaitika. Sasa na hili limekuja kwenu, sijui Mbuyuni mnangekewa gani? Watu wamekuwa wakiwakimbilia sana, lakini ni dhahiri kwamba nyie mko katikati ya mji na mnafikika na watu wengi zaidi. Niwaombe wenzetu ambao wanatoa misaada, mmegusa sehemu na wamesema kabisa waligusa wale ambao ni wahitaji zaidi kwa vigezo walivyotumia wao. Wanavyoendelea kupata uwezo, nitawaomba waendelee kuwafikia wafanyabiashara wengi zaidi ili kuweza kupunguza machungu ya hili ambalo limetupata. Vinginevyo ni vizuri pia mjue, kwa sababu tangu tatizo limetokea mna taarifa kwamba tumeendelea kupatwa na majanga, lakini ni vizuri na ni haki yenu, kwa sababu na hawa ambao sio wanufaika wa leo wanatusikia, wafahamu kwamba serikali inafanya nini. Baada ya kupata janga hapa tarehe 6, tumeendelea kuwa na mipango ya kuhakikisha kwamba majanga kama haya yatakapotokea yanaweza kukabiliwa kirahisi. Lakini kwa bahati mbaya, Jumapili tarehe 18 kuna nyumba imeungua na kuteketea kata ya Kaloleni. Jumatatu juzi tarehe 19 kuna nyumba imeungua na kuteketea kata ya Soweto.
Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ya janga la moto lililopatikana katika soko letu la Mbuyuni, tuliwiwa kuja kuangalia na kupata taarifa kamili ambazo tulizipata kutoka kwa mwenyekiti wetu pamoja na viongozi wa serikali. Sisi kama taasisi tulikaa tukafikiria, hatuwezi kumgusa kila mtu aliyepata janga. Tukaona kwa sababu taasisi yetu ni changa, na sisi tutaenda kuwashika mkono wale watu ambao ni wa mazingira kama ya kwetu. Na ndio maana kauli yetu ya leo tunasema tushikane mkono tuweze kuvuka pamoja. Naomba nikisema kauli hii wajasiriamali turudie, tushikane mkono.
Akaniambia tunaomba utuandikie mamalishe. Nikamwambia lakini ukichukua mamalishe peke yake haitawezekana. Chukua angalau na wawili wawili katika kila sehemu, itawezekana hivyo. Bado tukavutana. Kesho yake nadhani mliona vijana fulani siku ya Jumamosi wakipita kuandika wenyewe. Nikamwambia basi hapo mnapokwenda mtaandika ndivyo sivyo. Kwa hiyo tulipita katika hali moja ngumu ya kuwa na hofu kwamba kesho tutaambiwa nini, lakini mwisho wa siku tumefika tunapofika.